Okay, kenye iliendelea, I think uliona after nimefanya confession and nilikuwa I think ulisikia kenye nilisema from the first sight. Nilisema, Maxwell, wakati nilikuwa namfanya kazi, there are so many things alikuwa anatumia sana, which hata mimi I think nikiwa set kwa Diki nilimwambia the same word, Maxwell ni mtu mwenye anaweza kucontrol mind. Na I think from that point of my confession nimepata kama at least kuna kitu ilikuwa inanitoka kwa akili. Sasa hiyo kitu is like ilikuwa imeniekwa kwa akili. Sasa hii kitu inatoka, but unajua ikitoka kuna force unasikia inatoka nayo. So I think that force, it was what is leading me to be here, because kwanza hiyo kitu, hiyo siku ilikuwa inanitoka, nilikuwa I was sick. So and I was like, maybe hii si normal. Nikaenda kwa chem, nikabuy dawa, but siku chemistry yani, nikaona sioni change yoyote.
Chem ni chemist sasa.
Then I had to access the hospital. Then kufika hospital nikaambiwa, "Hey, you need to take a lab test." Kwenda kwa lab test naambiwa sijui oh, niko na malaria, sijui sina damu, sina maji, sijui pressure yangu iko chini. Then nikaambiwa the best thing lazima tu nilazwe. So that's how I came here. Ndio maana niko hapa sahii.
And let me ask you something. How many days have you been admitted hapa hospitali?
Okay, for now I have like 2 days in hospital, which from Monday I've been sick actually. So I'm still here up to maybe Sunday is when ndo naambiwa naweza kuwa free kutoka. So I'll just have to be patient and wait until that time. Yep.
So nikuulize, I can see that what do you call this one? Daktari, unaweza iona hii? What is this one? Ama iko na uchungu?
Iko na uchungu. I think hii ni kama niseme ni kama shindano inadungwa kwa vein. Ikishadungwa kwa vein, so kama kuna kitu yenye unafaa kuwekewa, kama ni maji, they will just put it here. Hata maji nilikuwa nimemaliza. I think daktari ameitoa. Ukiingiza tu hapa, so maji inaingia tu direct kwa mwili. So this is what is making, this vein is helping in that maji or blood inaweza ingia sasa ndani.
Maji ingie. Ah, nimesikia umesema something concerning Maxwell, whereas you know that his son's burial is supposed to be either Friday or Saturday. And unasema that saa hii since you confessed, ulisema that he was controlling your mind, alikuwa na kucontrol kabisa. Saa hii since that time, ukijua that his son is the burial is this weekend, that he is and Dicky, the one who you confessed to, is missing. What is your take on that?
You know, I also have now to come to the ground and see on how I can get Dicky. Because I even told Dicky that me confessing, it wasn't an easy thing, and Maxwell, the moment that I realize hiyo, he will have to look for either one of us. But due to a
That is very important point. Ebu rudia please.
Okay, I can just repeat it. Okay, the very first day I was confessing, I told Dicky the same word, that Maxwell is that person, the moment he will realize I've told you the truth, he will have to look for either one of you or me.
So what's up my people, maze karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, I know it has been a minute tumekuwa na nyinyi maze, and I appreciate your love and everything. Guys, najua mnashindwa kwani what time it is. Sasa it is almost 7:45 p.m. masaa ya usiku. We are at the hospital and actually as you can see I'm with a very familiar face, unamjua, you know who he is. But the moment amenipigia simu pale hivyo, imebidi niache kazi yangu nikuje nione ndugu yetu because watu wanasemanga that the big boys ni vitu mbili tofauti, but the big boys si kukuwa tu na kitambi, kukuwa mrefu, it is your pocket. So with me here it is Rama. Actually nimekuliona after the confession vile kulienda story ikaibuka pale hivyo, but after that Rama has been admitted. I think anatupatia good information about everything. So Rama, welcome on set.
Thank you, Mr. Youth.
Uko vipi?
Niko poa. Najaribu tu kurecover mkuu. Yeah.
Na nikuulize, what is happening? What is happening? Mr. Director, you can show them we are actually at the hospital. Unajua watu wengine they don't believe. Nazaonyesha mandhari ya hospitali and pia neti iko nyuma yako and everything so that they believe. So Rama, nini kiliendelea?
Okay, kenye iliendelea, I think uliona after nimefanya confession and nilikuwa I think ulisikia kenye nilisema from the first sight. Nilisema, Maxwell, wakati nilikuwa namfanya kazi, there are so many things alikuwa anatumia sana, which hata mimi I think nikiwa set kwa Diki nilimwambia the same word, Maxwell ni mtu mwenye anaweza kucontrol mind. Na I think from that point of my confession nimepata kama at least kuna kitu ilikuwa inanitoka kwa akili. Sasa hiyo kitu is like ilikuwa imeniekwa kwa akili. Sasa hii kitu inatoka, but unajua ikitoka kuna force unasikia inatoka nayo. So I think that force, it was what is leading me to be here, because kwanza hiyo kitu, hiyo siku ilikuwa inanitoka, nilikuwa I was sick. So and I was like, maybe hii si normal. Nikaenda kwa chem, nikabuy dawa, but siku chemistry yani, nikaona sioni change yoyote.
Chem ni chemist sasa.
Then I had to access the hospital. Then kufika hospital nikaambiwa, "Hey, you need to take a lab test." Kwenda kwa lab test naambiwa sijui oh, niko na malaria, sijui sina damu, sina maji, sijui pressure yangu iko chini. Then nikaambiwa the best thing lazima tu nilazwe. So that's how I came here. Ndio maana niko hapa sahii.
And let me ask you something. How many days have you been admitted hapa hospitali?
Okay, for now I have like 2 days in hospital, which from Monday I've been sick actually. So I'm still here up to maybe Sunday is when ndo naambiwa naweza kuwa free kutoka. So I'll just have to be patient and wait until that time. Yep.
So nikuulize, I can see that what do you call this one? Daktari, unaweza iona? What is this one? Ama iko na uchungu?
Iko na uchungu. I think hii ni kama niseme ni kama shindano inadungwa kwa vein. Ikishadungwa kwa vein, so kama kuna kitu yenye unafaa kuwekewa, kama ni maji, they will just put it here. Hata maji nilikuwa nimemaliza. I think daktari ameitoa. Ukiingiza tu hapa, so maji inaingia tu direct kwa mwili. So this is what is making, this vein is helping in that maji or blood inaweza ingia sasa ndani.
Maji ingie.
Yep.
So how is the services here at the hospital? Because unajua kuna hospitali zingine unaendanga unapata like it is worse. Ile hawana service smart, hawana anything. How is it?
Okay, the service, I can't complain. I like the service of here. I actually, these people, they are very protective and I like their service. In fact, if it's food, you have to take balanced diet. They'll
I can see it. Wacha tuilete hapa karibu na kamera. Tuambie story because
Like unaona, this is balanced diet. Hii ilikuwa food, hii ni sukuma, hii ni cabbage. Hii ilikuwa sosi, then hii ni sasa ugali. So after that you have your fruits. So that means, yeah, fruits nayo hatuguzi juu bado sijaguza.
yeah, fruits hatuguzi naziona mahali.
So you have to take that balanced diet. That's why I like their services. Like in fact, maji unapata that hot water is what you take. I just love their service. Ukisikia unaboeka, you can go and watch TV outside. Kuna TV hapa nje. Ukisikia uko sawa unaweza rudi. Then you just relax. Then the doctor she keeps checking if you are okay. He has to confirm, like, how are you doing? Do you need anything? So the service, it's good.
Nimesikia umesema something concerning Maxwell, whereas you know that his son's burial is supposed to be either Friday or Saturday, and unasema that saa hii since you confessed, ulisema that he was controlling your mind, alikuwa na kucontrol kabisa. Saa hii since that time, ukijua that his son Is the burial is this weekend, that is, and Dicky, the one who you confessed to, is missing. What is your take on that?
You know, I also have now to come to the ground and see on how I can get Dicky. Because I even told Dicky that me confessing, it wasn't an easy thing, and Maxwell, the moment that I realize hiyo, he will have to look for either one of us. But due to
That is very important point. Ebu rudia, please.
Okay, I can just repeat it. Okay, the very first day I was confessing, I told Dicky the same word, that Maxwell is that person, the moment he will realize I've told you the truth, he will have to look for either one of you or me. And that is, I think, since I've been sick, so Maxwell maybe angeweza kunipata. But I know the target was me, but sasa mimi akuona like aliona no, I have to take Dicky juu no, unajua Dicky nao ako na information zote. Na Dicky for now, Dicky anaweza fanya kila kitu ili aeke Maxwell chini. So Maxwell anajaribu kufanya before Dicky afanye kitu yoyote, lazima angalie the best way ya kumtafuta na amweke chini, ampoteze. Na hiyo ndo Kenya amefanya actually. Is either this person, hatuwezi jua, is either Dicky anaweza enda haribiwe akili until memory yake ipotee. So hiyo memory yake ikishapotea hatakumbuka anything. That means evidence itakuwa imeisha. So mimi I have to calm down now. I have to, nikitoka hosi nikipona, ni jukumu langu kufanya sasa uchunguzi ukweli na nijue Dicky ako wapi na watu wajue nini inaendelea. That's why. So vile sahi Dicky amepotea, itabidi mimi ndio niambie watu kweli. Na mimi niko ready kwa kila kitu. That's why I confessed. Yeah, so even the Bible say when you confess with your mouth, even God himself forgives you. Na mimi mwenyewe nilijitokeza pale nika confess mimi mwenyewe. I know my sins, God alishani forgive. Dicky mwenyewe alishani forgive. Shiba alishani forgive. Everybody, all our fans walishani forgive. So my only task now ni kitu moja. Ni kutafuta ukweli juu ya meza, tukishikanisha si wote tujue Dicky ako wapi and what is happening. That's all we can do now. Yes.
So let me ask you something. Since that time ulisikia hiyo kitu na kuvuruta, sahii imeisha ama inaendelea?
I can say for now, since I was here, nimesikia there's a bit change. Ni vile tu bado kichwa ndo inauma, yeah, kichwa inauma, but I know, I trust in God, everything is going to be fine. So long as hiyo kitu yenye ilikuwa inani, but I know ilikuwa something, it is something magical. Na nimekuambia Maxwell alikuwa ananicontrol akili. Na that thing, since I confessed, hiyo kitu I think, na nimeanza kukua mtu closer sana na watu wa Mungu, nimekuwa na converse na watu wa Mungu. Actually hata Sunday nilikuwa church. So I think now this thing, hii kitu, hii ni kitu magical inapata kama hii brain sasa it's not evil. It's in another place. Sasa unajua inajaribu kujitoa. Inajaribu kujitoa. So it's like fire inajaribu kuichoma lakini inajaribu kutoa. So that is what is costing my head, ndio inakuwa hivi. That's why nimekuwa na headache hivyo ni nini, but all will be fine. Trust me, all will be fine. Yeah.
So apart from that, juu umesema that you confessed, did you, we ni we mwenyewe ulijitakia kuconfess ama you was forced kufika kwa call that you have to confess?
Okay, the truth is, before I confessed, it was my plan. I was actually thinking maybe if I can confess, but I didn't know the best way to do it. And I didn't know the right procedure that I can follow so that I can confess. But God is also God. Somebody was in, I think you heard about my story. Somebody was in my room for 2 weeks. And I think he was Dicky. Alikuwanga anakuja na hiyo shuka.
Anakaa kwa ukuta anajifunika hivi, and he was like, "Rama," and sauti ni ya Diki. So this guy amekuwa amenipatia sleepless night, sleepless night. So nikasema, mbona Diki ananikujianga, anaapia kwa usingizi zangu, nikijaribu kulala silali? So I thought is like maybe nilikuwa nimejisemea tu kimoyo moyo, nikajisemea is either Mungu anajaribu kunifanya kuleta Diki karibu ili ni confess. So I decided, no, I have to look for this person. I have to look for Diki and confess.
Hiyo time alikuwa anakuja huku anampigia simu baadaye anamuuliza ni wewe ulikuwa kwangu ama?
Even he was like, sio yeye, but hadi kwa sahii mimi I can't believe juu someone who was into my room alikuwa Diki, juu mi najua sauti yake, but the only problem sikuona face juu alikuwa anajifunika na Masai shuka. So alikuwa amejifunika hiyo Masai shuka, sikuwa naweza mwona sura, but the voice ni ya Diki. That voice was for Dickies, and I can prove that because I've been with Diki, I know his voice very well. So hiyo voice ni yake. Na since alikuwa anakuja, actually kuna Diki zenye aliletanga keys zenye zimebeba secrets za Maxwell, mali unajua kuna no one can access. I don't know if you have been into Max.
Yeah, I have that information.
Umeshasikianga that key is one of the very important key yenye if you have na Maxwell asikie uko nayo, my friend, I'm telling you, you can't be alive today.
Yeah, sure. Sure.
And ilinishangaza aje Diki alifika aje kwa Maxwell akachukua keys akaleta hadi kwangu. Like, this guy, was he trying to make me to be in trouble ama alikuwa anataka Maxwell aniue bana? So that is where I'm in black, I'm in dark place. I don't understand. Was it Diki alienda kuchukua key kwa Maxwell ili alete kwangu ili Maxwell sasa apate the best way kuniua, ama Diki alichukua key kwa Maxwell ili ni mwili? Like, sielewi hapo ndo kenye sielewi. But I decided before anything happens, it's better I confess. That's why I decided to look for him and confess. Yeah.
So since that confession and things have been at least a bit better, ama?
Yeah, since that confession, manze, things has been better. Hiyo si tu hiyo ugonjwa yenye ilinipiga, but hiyo hainiworry sana. But I see changes, so many changes in my life, and I'm just okay. I thank God. I thank everybody for being there for me. I thank for all our fans. Oh, by the fans wangu, mi naweza kuambia ukweli, wamekuwa wamesimama na mimi. Everybody was into my DM like, "Rama, don't worry, confession after confessing, God is there for you." And everybody keeps on texting and praying for me. Everybody, like, hadi siku kenye siku believe, even our fans walini forgive. They even told me like, "Rama, if you have come yourself and confessed with your mouth, then who are we not to forgive you?" Na nilifeel hiyo relief wakati nilisikia everybody ameni forgive, which I thank God for that. So for now I only have one thing, because Diki hayuko, I only have to now come to look for this Diki and tell the people the truth. And this Maxwell, tuta make sure ameenda chini. That is all the only mission that we have for now, ili watu wajue ukweli. Lazima tuseme ukweli, na Maxwell tuta make sure ameenda chini. Yes.
So umesema actually today is saa hii ni kitu 8 ndio inaenda ndio iko 8 exact 8 p.m. at night and umesema you'll be discharged on Sunday.
Yes, I'll be discharged on Sunday.
That is when you'll be kama utakuwa nini, what do you call it?
Kama nitakuwa nikifeel fiti.
Ukifeel fit, sio?
So is either nilikuwa nafikiria maybe nitoke Sato, but doctor aliniambia they will tell me, but possibility inaweza kuwa tu Sunday. That is the only time naweza sema niko nayo. So Sunday is the best place naweza fanya.
Sunday is the best place.
Yes.
Nikasia nurse amechukua chakula, umekula kweli ama sasa?
Hapana, mi niko sawa. Umejua appetite sina sana, so at least nakula, nikikula kidogo na feel niko sawa.
I know niko na fruits pale, najua zenye mmeniletea bado ziko, nitakula. So I'm okay.
Unajua the moment nilijua, because mi nimejua leo, ndio maana nimekuambia nimekuja hata usiku. Singepumzika because nimesikia you are the hospital na watu wananipigia simu wananiambia sijui whatever. But then how can you define the term big boys on your side? Because you're part of it.
I don't know how I can describe the term big boys, because I don't even want to hear that name of the big boys. There are so many evil things. There are so many things that are happening underground. There are so many things that are happening that you can't understand if you are not into that family.
Sure.
There are so many things that are happening underground, underground, underground. Even if you are part of that big boy, sometimes you can't even understand. So I don't have the best word to describe the word big boys. But I'll find the best term one day and I will describe it for you. Because I don't want to use the light term. The term, that word big boys cannot be described by the light term. It needs that tongue, the tongue that if you define, even you feel like, yes, this is the best one. So for now, I don't have that the tough. I have the light one, but I don't want to describe it in a lighter way. I want people to understand what is the term big boys.
Okay.
Yes.
So mazee, I appreciate your time. I don't want to take much of your time because naona daktari anaingia. Is it check up ama ni sisi tunafukuzwa?
Hapana.
Sasa hii ni saa 2 ya usiku.
Unajua it's time for check up, so umejua nafaa kupewa dawa, nafaa kupimwa pressure, vile pressure yangu sahii imekuwa chini, so they have to keep on checking me niko aje kila minute, wajue every minute na wanafaa kujua nakuwa niko aje. That's why na hiyo vile wakiendelea hivyo nitafanya kama niko poa ama siko poa, they will tell me. So nitafanya kama is either nitatoka Saturday ama Sunday, or maybe nitazidi kukaa hapa.
Yeah, kasi you have a partner ni vile tu ametoka kidogo. How is, are you relating in good terms ama mko vipi? Ama mnavumiliana?
You don't have to tell that watu wajue. Mimi nitajiintroduce specifically siku yangu ikifika. So for now it's better for me to relax, nipone.
Okay.
I will tell everybody every bit, every bit, every point, every information.
Okay, mazee, I appreciate your time. The guys, that is Rama. He has been sick since Monday, and today is on Thursday, and today ndo nimejua mimi.
On Thursday.
So I'm recording this at night, exactly 8:04 p.m. at night. And guys, singelala, singepata usingizi, so I had to come. And we wish you quick recovery. We, the Shikanisha Dots family, we wish you quick recovery. And if possible by that time maybe ukuwe released ama ikuwe vipi, we'll come. So tuna hope kila kitu itakuwa fiti, na tungeweza pia hata kama ni kutoka kesho basi utoke, ama hata saa hii tuende tu, haina shida, and tuende home, sio?
Yeah, iko sawa, but time is the best. All we can do, wacha tupatie daktari time, yeye ndiye anajua kama niko sawa ama siko sawa. So akiniambia nitatoka, nitatoka and we will be still back together. Only one thing naweza ambia tu our loyal fans, watusaidie tu kwa maombi and keep liking all our shows, keep liking every bit.
Tell them to subscribe.
Subscribe, actually subscribe to my new channel. It's MC Rama 254.
I'll pin it ukinitumia link kama iko.
Yeah, okay, I'll send you the link. Unaweza keep on liking at Shikani. Are you still using Shikanisha Dots?
Shikanisha Dots. Natumia Shikanisha Dots, the Yuzzy Comedian. Actually it is inagoja tu one of the fans ajitokeze, a good host, nimpatie endelee nayo. Mimi na mimi niendelee na Shikanisha Dots. A lady that is around Nairobi.
So I think you can still go there, you subscribe Shikanisha Dots, Yuzzy Comedian.
Yeah, subscribe everywhere.
You can like the shows, you can write every comment, you can tell us what do you think is the best thing we can do, and we will appreciate.
Sure.
Actually, you people ndo naweza sema ukweli, hao ndo wamekuwa wakitusaidia.
Kabisa kabisa.
Unapata somebody ametuma comment anakwambia, "Yuzzy, I think you should do this," and then you compare, you take one, then you do that. So Keep liking, keep sharing, keep commenting and keep subscribing.
Keep subscribe.
Otherwise guys, thank you, thank you, thank you sana. Lakini msisahau na mniombe pia.
Wakuombe.
Mniombe pia. I think sijui kama utaenda matanga ya mtoto wa Maxwell.
Nilikuwa huko but tulivurugwa na Diki and that is where the Diki went missing to after kutoka.
Oi, oi, oi.
So it's a big thing, but tutajua tu. Wacha tu tunyamaze tu, tutajua what will happen, eh?
Yeah, we will know what will happen.
Sure.
But thanks Yuzzy for coming kuniona.
Yeah, sure.
Thanks for everybody watu wenye wamekuwa na mimi, all your messages manze, nimekuwa nikiona kwa simu yangu, nimeona all your messages and I'm so grateful. There is one person I have to thank, that is Priscilla
Muchembe.
Muchebe.
I know that woman.
That is one of my favorite fans. Huwa nataka kujua every minute vile nitakuja usi amekuanga akini text, "Rama, how are you?" And there is also someone, Chebet.
Chebet.
I also want to thank you, Chebet. Always unaniuliza, "Rama, uko aje?" And so many people, I can't mention everybody, but thank you guys and thank you for showing me love. Otherwise, I hope when I'm back, nikitoka OC, we will still meet, we will talk, we will chat, we will do everything, we will even party.
So guys, wazee Chebet and Priscilla Muchembe namuonanga kwa comment section. Wazee, thank you so much, and that is love from Rama. We wish you the quick recovery and utoke very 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 soon.
Thank you.
People out there need you, but they're happy you confessed na ukasema vile kuko, but we hope all is gonna be fine.
I hope.
Sio? So guys, mazee, that was our time. Tumepatana na Rama, tumepiga story. That is what happened, and we wish that all is gonna be fine. So guys, thank you so much for your time. Keep subscribing, na kama huja subscribe, please take only 10 seconds kufanya ile kitu. Subscribe, subscribe, subscribe. Till next time guys, I love you all. See ya.